Kubwa tumekupa zawadi hii ukiwa kama Mtanzania. Kwa hiyo pia tunakuomba uweze kuwa mzalendo wa nchi yako, lakini pia timu yako ya taifa uendelee kuisapoti, lakini uwe kama mhamasishaji mkuu kwa vijana wenzio, watoto wenzio wa jinsia yako pia, kwa sababu mpira ni ajira, lakini mpira sasa hivi unapendwa sana na mpira pia ni kazi kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo kikubwa tunakukabidhi na tunaamini Jumanne utakuja kuangalia mchezo wetu, tunakukaribisha sana. Zimeenda vizuri toka mchezo wa kwanza dhidi ya DRC ya Congo. Mchezo ulikuwa mzuri lakini haukuwa wenye matokeo mazuri kwa upande wetu. Kikubwa tumerudi nyumbani na tungependa kuwaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi siku ya Jumanne, mje kutupa support vijana wenu. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa jitihada na umoja wetu basi tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Ewe Mtanzania, Jumanne tunakuomba usibaki nyumbani, njoo uwanjani, njoo tushangilie na tunaamini tutatoka na furaha katika mchezo huo.
Naitwa Adolf Bitegeko, mchezaji Taifa Stars. Nipo hapa kuomba sapoti ya Watanzania wote kwa ujumla katika mchezo wetu tunaocheza Jumanne. Sapoti yao ni muhimu sana kwa sababu tukiwa wamoja basi tunaweza tukafanikisha makubwa. Tulikuwa disappointed na matokeo tuliyopata kwenye mechi iliyopita, lakini wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejiandaa na tuko vizuri kwa ajili ya kukabiliana na wapinzani wetu ili kupata matokeo chanya katika mchezo wetu wa Jumanne. Hivyo tunawaomba sana Watanzania, sapoti yenu ndio ushindi wetu. Tushirikiane pamoja ili tuweze kufanikisha kwenye qualification zetu za AFCON.
Zimeenda vizuri toka mchezo wa kwanza dhidi ya DRC ya Congo. Mchezo ulikuwa mzuri lakini haukuwa wenye matokeo mazuri kwa upande wetu. Kikubwa tumerudi nyumbani na tungependa kuwaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi siku ya Jumanne, mje kutupa support vijana wenu. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa jitihada na umoja wetu basi tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Ewe Mtanzania, Jumanne tunakuomba usibaki nyumbani, njoo uwanjani, njoo tushangilie na tunaamini tutatoka na furaha katika mchezo huo.